Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu bibie Zarina Hassan Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Zari ameweza kututhibitishia kwamba Diamond Platnumz ameweza kumnunulia gari nyingine mpya. Yaani unaambiwa kitu manganyu bado hata haijaweza kubandikwa zile plate number. Yaani gari bado mpya kabisa. Na ameweza kushare kupitia Insta story yake kwa kuandika kwamba Sante Baba T for the top up. Akaweka vile vi-emoji vya kushukuru ile mikono kwamba nakushukuru sana, kwa anamwambia kwamba asante Baba T kwa hichi kingine ambacho umeweza kuninunulia. Ni gari fulani hivi ya rangi ya blue, kama vile kiblue bahari fulani hivi, alafu bado ni mpya kabisa kwa sababu bado imefungwa, na hata hapa mbele katika ile sehemu ambapo inakaa labda plate number bado haijabandikwa, akimaanisha kwamba kitu bado ni kipya kabisa, yani ndo kwanza, sijui ndo imetoka kiwandani tuseme, sijui ndo imetoka wapi, mimi naye tufahamu, lakini tayari ameweza kutufahamisha kwamba Diamond Platnumz amemnunulia gari na kuweza kushukuru kupitia Insta story yake. Hii ni tukio ambalo wengi kama limewashangaza na kuwaacha midomo wazi, kwa sababu ukizingatia juzi kati tu Zari alisema kwamba hajarudiana na Diamond, na kwa mnavyofahamu yeye hawezi kurudiana na Diamond, ana mambo yake tu mengi, na akahoji kwamba kama ikitokea tukarudiana nyinyi mtaumia kitu gani? Kwa hiyo nahisi ndo hapa ambapo ameanza kutupelekea mashambulizi kwamba kwani tukirudiana mtaumia kitu gani? Da, hii kitu kama vile imeacha watu midomo wazi na kushangaza wengi, kwa sababu sema ndo vile mahaba yanarudi kwa kasi kama ambavyo umekuwa ukifuatilia kwa sasa. Zari amekuwa akimtumia Diamond Platnumz video tofauti tofauti, wakicheza watoto wake, wakimpigia simu, wakiongea naye, zile video zote amekuwa akizirekodi Zari. Kwa hiyo hata ule ukaribu baada ya ukaribu wao kurudi, kwa sababu kama unakumbuka kilichofanya wakarudiana ni ile misaada Diamond ya kulipia watu kodi. Zari aliweza kama vile kumwattack na kumwambia kwamba huwezi ukasaidia watu masikini hali ya kuwa familia yako hujua ni kula nini wala wanaishije. Toka pale wakawa wameelewana, na Diamond Platnumz alisema kwenye interview walitafutana wakazungumza ili kuweza kuweka malezi mazuri kwa watoto wao. Kwa hiyo miongoni mwa malezi mazuri kwa watoto hajaishia kwa watoto, yameenda hadi kwa Zari. Hatimaye ameweza kununuliwa gari hiyo kama ambavyo umeitazama hapo, na kuweza kumshukuru kwamba asante Baba T kwa hichi kitu ambacho umenipatia, gari fulani nzuri kabisa. Mambo yanazidi kupamba moto. Watu walitarajia kwamba atanunuliwa Tanasha kwa sababu ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake kama ambavyo ilikuwa mwaka jana, lakini imekuwa tofauti jamani. Gari ambalo watu walitarajia lingekuwa Kenya limeonekana Afrika ya Kusini. Sema Diamond ni hatari. Hajaweza kumuishi Tanasha hata kidogo, wala hajaweza kusema chochote kwa Tanasha, lakini amemnunulia Zari gari. Unaonaje hii kitu? Ni kwamba tulia tu mama, mimi nishakusahau, nimerejesha majeshi kwa Mama T. Watu mbalimbali wameweza kumpongeza Zari kwa zawadi hiyo kubwa ambayo amepatiwa ya gari. Kwa upande wa Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote, au kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz hawajaweza kusema chochote, lakini kwa Zari ameweza kushare nasi kupitia Insta story yake na kutufahamisha kwamba Diamond Platnumz amemnunulia gari. Da! Watu wana bahati zao jamani. Watu wana bahati. Nimeona comment moja mtu anasema, sasa Faria angemuoa tu kabisa, hivi vijizawadi zawadi have make sense kwa sababu havisaidii mwisho siku kumtunza tu mtu kizawadi, lakini hakuna kinachosaidia. Jamani, zawadi ya gari ni zawadi kubwa kwa kuwa wao sasa hivi kama ndio hivyo umeona wanaanza kurudiana taratibu. Na Diamond Platnumz alisema baada ya Afrika Kusini kuachiwa lockdown yao, Zari atakuja Tanzania. Hata siku ile kwenye Insta live ya Zari alitufahamisha kwamba watoto hivi karibuni watakuja Tanzania, kwa hiyo mtu ambaye atawaleta ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutarajie kuyaona makubwa zaidi ya hiyo gari ambayo tumeiona. Diamond Platnumz alianza na vizawadi kwa watoto, alimnunulia Tiffah jiko fulani hivi la kupikia pale nyumbani, akamnunulia Nilan kile kimbwa fulani cha kuchezea, hatimaye sasa hivi amemnunulia Zari gari. Kwa hiyo tutazidi kuona mengi ambayo yataendelea kutokea katika hii couple, ila kwa wale wapenzi wa hii couple wenyewe wanasema warudiane tu waweze kuoana, kufunga ndoa na maisha mengine yaendelee. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz alisema kama ikitokea akawa katika mahusiano mengine yatakuwa ni ndoa. Kwa hiyo tunaona mahusiano na Zari yameanza kurejea taratibu, kwa hiyo tutarajie kuona ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Kwa hiyo wewe kubwa zaidi tu ni kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kukufahamisha mengi ambayo yataendelea kutokea kwa wawili hawa. Sema da, kitu manganyu, yani mpya. Kama ni nani unaambiwa inatolewa kwenye ganda hivi, hata plate number bado haijabandikwa. Diamond kamtumia mtu pesa, nunua gari mama T, usipate shida mpenzi wangu, usipate shida mama watoto. Hatari. Da, tutazidi kuona mengi. Kubwa zaidi tu ni kuweza kukaa na YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.